Mbele yenu kwa majina ni Emiliana Julius Irange, ni mkurugenzi lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Health and Safe Delivery Baby Foundation, kwa kifupi ni HSF. Taasisi yetu inajihusisha na uzazi salama kuanzia mama anapokuwa mjamzito, kuanzia mama anapoanza kujiandaa kuwa mjamzito, anapokuwa mjamzito mpaka anapojifungua mtoto, kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Kwa hivyo sasa taasisi ya HSF tunashughulika na kutatua matatizo na changamoto mbalimbali tukishirikiana na serikali yetu tukufu kabisa kutatua changamoto mbalimbali zinazomkabili mama na mtoto kuanzia wodini na mpaka mama anapokuwa nyumbani. Basi kwa kifupi kabisa naomba tu niseme ya kwamba kwa siku ya leo kwanza nitoe pongezi za dhati kabisa kwa dada Robi na Elizabeth. Hongereni sana kwa sababu pia imekuwa ni ndoto yangu kubwa sana nikiwa kama mdau wa sekta hiyo ya wodi ya mama na mtoto kuwa na vifaa hivi ambavyo leo tumevipokea hapa. Kwa kweli naomba tuwapongeze sana na girls, we are really proud of you kwa sababu ni wadada, ni mabinti ambao ni wazaliwa wa hapa hapa Nyamongo kwetu. We really thank you guys, kwa kweli tunawashukuru sana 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 Robi na Eliza, Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo mafupi, kwa kuwa sisi pia kama HSF tuna project ambayo tunaifanya na tunatarajia tutaifanya katika kituo chetu hichi cha HSF. Wachache tuliokuwa pale ukumbi wa Marecho mwaka jana tunajua jambo litafanyika. Kwa leo sasa, ili siku hii isipite bure, sisi kama HSF tunazindua programu yetu ya kutoa folic acid bure kwa wamama kuanzia mama anapojiandaa. Folic acid, labda nizungumzie kidogo folic acid. Folic acid ni dawa ambazo zinamsaidia mama ambaye anajiandaa kubeba mimba, lakini pia hata anapokuwa mjamzito, lakini pia hata wakati akiwa ananyonyesha. Zinasaidia nini? Sasa nitasema kwa kifupi tu na kwa uchache. Folic acid ni dawa ambazo ni muhimu sana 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 kwa mama kuzitumia kwa sababu moja, kwanza zinamsaidia mtoto, ukuaji wa ubongo wa mtoto tumboni kukua vizuri, lakini pia hata uumbaji wa uti wa mgongo kukamilika. Tunatambua wapo wamama wanaojifungua watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, lakini kumbe tukiwa na matumizi, ukitumia hizi folic acid before hujabeba mimba, lakini hata tayari ukiwa mjamzito, zinasaidia kupunguza makali hayo. Kwa hivyo sasa, kwa leo, kwa sababu leo tunazindua na tunatarajia kufanya hiyo huduma katika vituo vyetu vya afya vitatu na hospitali zetu za halmashauri, yani hospitali yetu ya halmashauri hapa Nyamwaga na Tarime mji Bomani. Tutakuwa na hiyo huduma kwa huu mwaka mzima kwa mama kupata hizo folic acid bure. Kwa leo tuna maboksi zetu 150 ambazo zitafikia wamama 100. Lakini sambamba na hayo tuna kitu kinaitwa vacuum extractor. Hii tutaitoa nadhani within this week, daktari tulishaongea inakuja. Lakini pia tuna kitu kinaitwa examination lamp pamoja na sterilize machine ya lita 20. Hii sterilize machine ya lita 20 ni mashine ambayo incorporate na mdau mwingine ambaye anaitwa Lumri, ni contractor wa Barrick, lakini pia ni dada ambaye ni binti anaitwa kwa jina ni Lucy Maro Rioba, ni mzaliwa wa hapa hapa pia, na yeye atachangia hii sterilizer machine ya lita 20. Ni vifaa ambavyo kwa kweli ni muhimu sana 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 katika wodi ya mama na mtoto. Kwa hiyo kwa haya machache naishukuru sana meza, asanteni. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba wanawake wenzangu, mama zangu, wadada wenzangu, wadogo zangu, kituo cha afya cha Nyangoto ni cha kwetu na sisi wenyewe ndio tunaokitumia. Labda niwaambie tu, yamkini mtu labda una kitu chako, we fika tu hapa sungusungu, mtafute mganga mfawidhi au mtafute matron, muulize ni kitu gani naweza nikachangia, atakwambia. Unajua, unaweza ukaogopa ukiona labda ukisikia su vacuum, ukisikia su sterilize machine ukahisi labda ni hela nyingi, Hapana, kumbe hata ukiwa na 100,000 itafanya kitu kwenye wodi ya kina mama, hata ukiwa na milioni 1 itafanya kitu kikubwa tu katika wodi ya kina mama. Kwa hiyo wewe mwenye 100,000, wewe mwenye 2,000, wewe mwenye shilingi ngapi, fika katika kituo hichi cha afya, muone Dr. Mfawidhi, muone matroni, njoo karibu, hata pale ofisi yangu iko pale Makaranga ya HSF, tutashauriana ni nini tufanye katika kituo chetu specifically kwenye wodi ya mama na mtoto. Asanteni sana.